Kwa majina naitwa Mhandisi Charles Sangweni, ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mkondo wa Juu wa Petroli, na mamlaka hii kazi yake ni udhibiti wa shughuli zote ambazo zinafanyika kwenye utafutaji, uzalishaji au uendelezaji wa mafuta na gesi. Kwa Tanzania shughuli za utafutaji zilianza miaka ya 50 na kwa kipindi chote zimekuwa zikifanyika chini ya serikali, lakini kupitia kampuni tanzu au kampuni yake kuu ya maendeleo ya petroli Tanzania kwa maana TPDC. Ilipofika mwaka 2015, ilionekana ni bora TPDC ikakua zaidi na ikaundwa au ikabadilishwa kuwa kampuni ya taifa. Kwa hiyo TPDC kwa sasa inafanya shughuli za kibiashara na inafanya shughuli kama makampuni mengine ambayo yako hapa Tanzania kwa ajili ya utafutaji wa mafuta ikiwemo Shell, Equinor, Exxon Mobil na mengineyo. Sasa baada ya TPDC kubadilishwa kuwa ni kampuni la kibiashara, ilionekana lazima kuwe na mdhibiti ambaye ataendelea kudhibiti shughuli za makampuni haya ikiwemo TPDC yenyewe kudhibitiwa. Na hapo ndipo tulipoanzishwa sisi ambao kwa Kiingereza tunaitwa Petroleum Upstream Regulatory Authority au kwa kifupi PURA. Na tulianzishwa kupitia sheria ya petroli ya mwaka 2015. Na baada ya kuanzishwa tu tuliunda timu maalum ambayo ili operationalize au ilisimamia utekelezaji wa majukumu ya PURA mpaka pale PURA ilipoanza rasmi mwaka 2017 mwezi wa 4. Kuanzia mwaka 2017 tulikuwa tukishiriki maonesho haya na effectively tumekuwa tukishiriki sana ndani ya miaka 4 ambayo serikali yetu ya awamu ya 6 imekuwa ikiongozwa au imekuwa ikiendelea kufanya majukumu yake chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimekuwa nikihudhuria na tumekuwa tukiwa na banda kwa miaka hii yote 4 na kila mwaka kuna improvement ambazo tunaziona, lakini kwa mwaka huu kwa kweli niseme kabisa kwamba mambo yamekuwa mazuri zaidi. Moja, vitu vingi vimeenda kidijitali, lakini mwamko wa wananchi kwenye maonesho umekuwa ni mkubwa. Flow ya wananchi kwenye banda letu imekuwa ni kubwa kuliko miaka yote, na maswali mengi yanayoulizwa ambayo mengi tunayapatia majibu yamekuwa ni maswali ambayo kwa kweli ni logical na yanaonyesha jinsi gani wananchi wamejenga uelewa mkubwa juu ya mafuta na gesi. Kwa leo nimetembelea banda hili, lakini nimetembelea na mabanda mengine na nimeona kwamba mwamko mkubwa uko kwenye matumizi ya nishati safi kwa kupikia. Na tunafahamu kwamba hii ni ajenda ambayo kinara wake ni mkuu wetu wa nchi kwa Afrika na hata duniani. Kwa hiyo inanipa faraja kwamba sisi watendaji wake tunatekeleza maono yake kwa vitendo na hatumwangushi. Kwanza, kazi za PURA zinajumuisha mambo mengi, lakini kama ulivyosema, swala kubwa kabisa ambalo tunalisimamia na ushiriki wa Tanzania na kampuni za Tanzania kwenye shughuli za mkondo wa juu wa petroli, hasa za utafutaji. Wakati tunafika au tunaanzishwa, kitakwimu, ushiriki wa Tanzania hasa kwenye ajira na makampuni ulikuwa chini ya asilimia 55. Lakini leo hii tumefikia zaidi ya asilimia 85. Na hii tunaipima vipi? Tunaipima kwa kuangalia makampuni ambayo yamekuwa yakishiriki kwenye shughuli mbalimbali ikiwemo kwenye kukusanya data kwa ajili ya kuangalia kama kuna uwezekano wa mahali kupatikana mafuta. Kwenye uchimbaji wenyewe tumekuwa na drilling campaigns za hivi karibuni. Ya kwanza ambayo ilikuwa ni kubwa na ya kuonekana ilifanyika maeneo ya Bahari Kuu mwaka 2018 ambapo tulichimba kisima kimoja kupitia Equinor, na kwenye ile drilling campaign kwenye crew ambayo ilikuwa kwenye meli ya uchimbaji, kati ya wafanyakazi 150 tulikuwa na wafanyakazi 52 kwa mara ya kwanza. Tulizoea kuona tu wanakuja wenzetu, meli imejaa watumishi ambao wanatoka nje ya nchi, lakini tuliweza kupata watumishi kutoka ndani, na wengi walikuwa wamepata uzoefu kutoka nchi mbalimbali na wengine kutokana na projects ambazo zilifanyika huko nyuma. Lakini sasa hivi tuna drilling campaign ambayo tuko kwenye maandalizi Na inaendelea, tutachimba visima vitatu kule Mtwara kupitia kampuni yetu ya Moren Prom, lakini kwenye ile block au kwenye kile kitalu ushiriki wa Tanzania kwanza kwa kampuni tayari TPDC inashiriki kwa asilimia 40. Kwa maana hiyo TPDC kwenye ile PSA au mkataba ni mshiriki kwa asilimia 40, 60 zimebaki kwa watu wa nje. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo kampuni letu tu la kitaifa tayari limeshawezeshwa na limekuwa na ushiriki mkubwa kwenye hizi shughuli.